Ya mwezi wa 7 2024, Jumatano tulivu kabisa ambazo kila Jumatano huwa tunakutana na kuzungumza yala kimichezo tu, na hii ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo huwa kila Jumatano nakutana na legendari mmoja mwanamichezo, lakini vile vile kiongozi au shabiki nguli wa soka la Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania, na lengo kubwa ni kupata historia zao, kumbukumbu zao, walipita vipi, waliendeshaje Tanzania, walichezaje mpira hapa Tanzania na masuala yote ambayo yanawahusu wao, yote tunazungumza hapa. El Capitano hapa anauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu mama kwa maana ya YouTube pamoja na Instagram. Kule tunatambulika kama ZamaradiTV, lakini tunapewa nguvu kubwa na Emirate Aluminium Profile ambao wao ni mabingwa wa finishing katika nyumba yako kwa upande wa madirisha, lakini vile vile upande wa vioo, lakini bila kuwasahau Blue Wave Cargo ambao hawa ni wasafirishaji kwa njia ya maji mizigo kutoka China kuja Tanzania, bila kuwasahau Target Express ambao wao ni kwa njia ya anga. Tunapatana vizuri kabisa katika pande hizo. Leo niko hapa Gombina Lounge na nimekuja kuzungumza na mwanasoka wa zamani, mwanasoka legendari kabisa ambaye amepita katika vilabu vya Pan Africa lakini vile vile Young Africans. Na leo tumekuja kupiga story na Mwishe Lihenga. Lakini sasa hivi anatumia David Luhenga ambao wengi wanamfahamu kwa jina hilo na ni mwenyekiti wa Yanga Veterans. Tumekuja kupiga naye story hapa kuhusiana na soka lake hapo nyuma, lakini vile vile kuhusiana na Yanga Veterans. Kaa hapo hapo, tunarudi kupiga mastori na David Luhenga. Karibu. Yes, tumerejea na kama alivyokuahidi hapo mwanzo kwamba tutakuja kupiga story na David Luhenga na yuko hapa mgeni wetu. Habari yako Faza?
Nzuri nzuri.
Heshima yako.
Nashukuru sana. Karibu.
Tunaomba nikaribishe kwanza hapa.
Ndio.
Mali imekuwa mgeni wako.
Kweli, karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana Gwambina Lounge Limited.
Tuanzie kwenye veterans, tuanzie kwenye soka lako. Mimi nataka tuanzie kwenye soka lako kwanza.
Sawa.
Mimi naomba nipitishe kwanza kwenye historia yako ya soka. Ulianza vipi? Ulitokaje Pani kwenda Yanga au ulianza Yanga kwenda Pani? Ulianza Pani kwenda Yanga au Yanga kwenda Pani?
Mimi timu yangu ya kwanza kabisa ya mtaani ilikuwa inaitwa Harlem Star, ambayo ilikuwa inacheza hapo kwenye chuo cha uhasibu, sasa hivi wanaita chuo cha walimu ambao sasa hivi wanaita DUCE.
Harlem Star. TAA pale. Duse, okay.
Tukacheza baadaye tukabadilisha jina ile timu ikawa inaitwa Avengers.
Avengers.
Ndio timu ambayo baadaye baada ya kutoka Avengers nilichukuliwa na timu moja ilikuwa maarufu sana pale Kariakoo, ilikuwa inaitwa Superstar, ambao Superstar wachezaji wake wengi walikuwa mastaa wa nchi ambao walikuwa wameundwa na wachezaji kutoka Red Star, Simba na Yanga.
Superstar. Sasa.
Umeona? Mchezaji wa mtaani nilikuwa ni mimi tu pekee pale. Na wengine walikuwa wametokea timu ya Sigara ambayo ilikuwa iko hapa, ambayo ilikuwa inacheza Super League.
Yep.
Umeona? Nilipokwenda pale nilicheza mwaka mmoja ambao nakumbuka ilikuwa mwaka 90. 91 ndo nikachukuliwa na Pan Africa kutoka Superstar. Nilipotoka Superstar nikaenda Pan Africa, nikacheza tena mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja 92, 93 ndo nikachukuliwa na Yanga Africa. Wakati ule walikuwa wameshachukua klabu bingwa, wanaenda kucheza mashindano ya klabu bingwa kule Afrika Mashariki kule Kampala. Na ndo mwaka ulikuwa wa kwanza kwa timu za Tanzania kuchukua kombe nje ya nchi kulileta hapa ile 93.
Kipindi cha nyuma ilikuwa ni kuna visa vya hapa na pale vya kutoka timu moja kuelekea timu nyingine.
Ndio.
Moja ya timu ambayo umeitaja ni Pan Africa ambayo ilikuwa ni mahasimu na Yanga Africa, na Yanga Africa. Uliwezaje kutoka Pan kwenda Yanga na usajili yako ilikuwaje?
Kulikuwa hakuna shida yoyote. Mimi nilichukuliwa kiurahisi tu, na aliyekuwa amenitoa kule kunileta huku alikuwa huyu kocha Charles Boniface Mkwasa.
Charles Mkwasa.
Na wakati ule yeye ndo alikuwa kocha msaidizi pale Yanga, kocha mkuu alikuwa marehemu Thousand Zoisaba yule Burundi, mwalimu kutoka kule Burundi. Na hakukuwa na shida yoyote. Hakukuwa na shida yoyote.
Tupitishe sasa kwenye historia yako ya Yanga sasa.
Ndio.
Mchezaji ambaye jina lako linaweza likawa geni kwa vijana, lakini vile vile umepita Yanga Afrika na mwenyekiti wa veterani sasa hivi. Mimi naomba tuzungumzie maisha yako ya Young Africans kwa ujumla, ndani yalikuwaje na hata upatikanaji wako wa namba pia vile vile ulikuwaje, kwa sababu unasema ulitoka katika mtaani na sio katika ile vile vitalo ambavyo vinajulikana.
Ndio. Mimi Yanga nashukuru kwa wachezaji walinipokea vizuri sana. Lakini Utuaji wangu mimi Yanga pale tulitengeneza makundi kwa wafadhili. Viongozi wote, changamoto ambayo mimi nilipata pale Yanga, viongozi wote walikubaliana na mimi kuwepo pale, na ndio maana nikasajiliwa pale. Lakini shida ilitokea baadhi ya wanachama, hasa kule nilipokuwa naishi, walikuwa wakubaliane mimi kuchezea Yanga. Umeona, walikuwa wanafanya maandamano.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 1993 hiyo.
93 hiyo. Mm.
Walikuwa wakubaliana, wakawa wananiambia kwamba bwana wewe, huyu mtoto sisi tunamjua huyu Simba huyu. Kwao Simba wote mpaka wazazi wake wenyewe Simba wakicheza wanapandisha bendera.
Mm.
Sasa kukawa na mvutano mkubwa sana pale. Ina maana nilikuwa naishi kwa maisha magumu sana. Saa nyingine tunaweza tukaenda kambini, tukijiandaa mechi na Simba, mimi nakuja kule nafuatwa natolewa kambini. Ambao huyu bwana atauza mechi, huyu hapana.
Mm.
Huyu arudi kwanza nyumbani, baada ya mechi ndo ajoin na wenzake.
Mm.
Lakini kwa mechi nyingine tukijiandaa tulikuwa kambini kama kawaida, kwa kambini. Sasa nikawa na msukosuko, nikawa sina amani, yani sikuishi kwa amani. Naweza kusema kwamba Yanga kipindi kile sikuishi kwa amani kwa sababu walikuwa hawana imani na mimi.
Mm.
Ina maana naweza kusema kwamba wana Yanga wamepata imani na mimi na kuamini kwamba mimi ni wa kwao baada ya kuacha mpira.
Mm.
Kwa sababu wanaona bado nina mapenzi yangu na wao na ninatumikia ile klabu na ninafanya kwa moyo mmoja.
Na Yanga.
Yaani naweza kusema kwamba baadhi ya wale walikuwa wananituhumu watakuwa wanajilaumu nafsi zao kwamba bwana, kumbe tulimhujumu kijana, lakini kumbe angetusaidia sana.
Mm. Tofauti ya zamani na sasa hivi, kwa sababu tunaona Clatous Chota Chama ametoka Simba Sports kwenda Young Africans na mashabiki wamempokea kwa bashasha na furaha tele. Kwa nini kipindi chenu nyuma ilikuwa ni kitu kama hicho kwamba huyu ni Simba, huyu ni Yanga, hawezi kuchezea Simba, huyu ni Simba, hawezi kuchezea Yanga? Unahisi kwa nini ilikuwa hivyo na kwa nini ilikuwa inatokea kitu kama hicho?
Zamani sisi tulikuwa tunacheza sio kwa ajili ya pesa. Sisi tulikuwa tunacheza kwa ajili ya mapenzi ya.
Mm.
Umeona? Tunacheza kwa ajili ya mapenzi. Na mchezaji ukimwona kaja Yanga lakini ana asili ya Yanga, mnamjua. Najua kabisa kwamba huyu sio mwenzetu.
Mm.
Umeona? Yaani mnamtenga na lazima achukiwe. Na mkishaanza kumtenga na wanachama wote, yani hawezi kudumu. Lakini sasa hivi watu wanacheza kwa ajili ya pesa. Umeona? Sio mapenzi.
Mm.
Sasa ndio maana ilikuwa ngumu sana mtu kutoka Yanga kwenda Simba. Kwanza wanakuwa na mtu wa ajabu, wanakushangaa. Lakini nashangaa sasa hii dhana ilianza kuvunjika wakati mimi nachukuliwa pale Yanga, kwa sababu mimi wakati naenda Yanga pale ndio za moyoni Mogera naye anatoka Simba anakuja Yanga, Marehemu Method anatoka Simba anakuja Yanga, Marehemu Gagalino anatoka Simba anakuja Yanga.
Mm. Mm.
Wote walitolewa mwaka huo 93 tulienda Yanga pamoja.
Mm.
Umeona? Na hakukuwa na tatizo lolote. Yeah.
Ila sasa hivi unaona ni kawaida tu mchezaji.
Sasa hivi ni kawaida tu kwa sababu sasa hivi mpira ni pesa, sio mapenzi. Sasa hivi ni kazi.
Mm.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunacheza, mimi nilikuwa nacheza Yanga, tulikuwa tulipi mshahara sisi. Umeona? Lakini tulikuwa tunajituma.
Na wanasema zamani kulikuwa na vipaji sana kuliko sasa hivi.
Ndio ukweli, kwa sababu tulikuwa tunatumia vipaji vyetu na uwezo wetu binafsi, na tulikuwa hatuna walimu tuseme labda maprofessional kama sasa hivi, tulikuwa hatuishi katika mazingira mazuri kama wanaoishi wenzetu.
Mm.
Umeona? Tulikuwa hatuna usafiri mzuri kama wanaofanya wenzetu, kila kitu. Umeona? Sasa hivi mambo, vifaa vipo vya michezo, wana viatu, viwanja vizuri, wanalala sehemu nzuri, mishahara mizuri, maposti, lakini ukija kuangalia uwezo wao hawezi kutufikia sisi tulikuwa tunafanya mwanzo, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya kutoka kwenye moyo. Wao wanafanya ni kazi. Sasa hivi mchezaji mshahara ukichelewa tu siku moja tu, ya pili mazoezini aende anagoma.
Kagoma.
Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa tofauti na kipindi kile. Sisi tulikuwa tunacheza, tulikuwa tulipe mshahara, tulikuwa tunacheza kwa mapenzi tu.
Unaweza ukanikumbusha moja ya kikosi chako bora ambacho uliofika Yanga Afrika, labda na wewe ukiwa ndani, yani kuanzia namba 1 mpaka namba 11, kikosi chako kile cream kabisa bora kabisa.
Naweza nikakumbuka baadhi, lakini wengine siwakumbuke.
Mm. Sawa, tupitishe tu.
Nakumbuka tulikuwa tunacheza mechi na Pamba Mwanza, tulishinda goli 2. Nakumbuka goli la kwanza alifunga Mohamed Hussein, la pili alikuwa Said Mwamba.
Machinga. Mm.
Mimi nilicheza fullback wa kulia, sababu fullback wa kulia wakati ule nakumbuka alikuwa huyu David Mwakalebela, alikuwa mbadala wake alikuwa mtu wa Kiwelu, kwa sababu mtu tulikuwa tunamtumia kama kiraka, namba yote ambayo ikimeteteleka basi yeye fine.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo na yeye akawa ameumia. Sasa mimi badala ya kucheza mbele nikacheza mimi kama fullback wa kulia kwa mara ya kwanza ambayo sijawahi.
Kama fullback wa kulia. Mm.
Lakini nilicheza vizuri na tulishinda ile mechi na tukatoka pale tukiwa safi kabisa.
Mm.
Ndio kitu ambacho nilijivunia kwamba kumbe nina uwezo wa kucheza position yoyote.
Mm. Na watu ambao umewataja ndio walikuwa moja.
Na watu ambao golini alicheza Steven Nemes, namba 2 nilicheza mimi, namba 3 alicheza Kenneth Mkapa, 4 na 5 alikuwa marehemu Isa Asumani na huyu Wile Mtendawema.
Mm. Mm.
Umeona? Namba 6 alicheza marehemu Method, namba 7 alicheza Sanifu Lazaro, namba 8 alicheza Steven Musa marehemu sasa hivi.
Mm.
9 Mohamed Hussein, 10 Saidi Mwamba, 11 huku alicheza nani? 11 sikumbuki alicheza nani?
Mm.
11 alicheza Eddie Billy Lunyamila.
Eddie Bill Jonas Lonya. Mm.
Umeona? Na hicho kikosi kilikuwa bora mno.
Moja kikosi chako bora kabisa iko.
Bora mno. Mimi yani niseme tu kwamba kipindi kile mwaka 92, 93, 93 Yanga ilikuwa moto sana.
Mm.
Yaani naweza kusema kwamba inafanana na Yanga hii ya sasa hivi kabisa, nakwambia.
Hii ya sasa hivi tunaiona.
Inafanana na hii.
Unahisi ni kwa nini mlikuwa bora sana kipindi hicho?
Tulikuwa bora kwa sababu kwanza wachezaji wenyewe binafsi tulikuwa tunapendana. Sasa mimi pamoja nilikuwepo pale Yanga pamoja na kupigwa vita, lakini wachezaji wote walikuwa wananikumbatia, walikuwa na mimi nasema haiwezekani.
Mm.
Kitu nikifanyia haiwezekani. Kwa mfano ilifikia hatua mechi na Simba vinaweza vikaja vikaletwa viatu vipya kwamba kila mchezaji leo alete vipya.
Mm.
Mimi cha kwangu kinakatwa. Yule wanasema huyu mamluki huyu.
Kwa nini?
Huyu mamluki asipewe viatu. Yaani namba yangu mimi inakatwa na jina linakatwa.
Mm.
Lakini Ken anasimama kama kapteni na wachezaji wengine sababu usigawe, kama yeye namba yeye haijaletwa asigawe.
Mm.
Akija mfadhili mwingine Mwalimu Gulamali akija, vipi? Mbona viatu hamjagawa? Kiatu cha nani cha mimi alikuwa anaita jina la utani Tenga, alinipa yule mwalimu Mburundi.
Mm. Tenga.
Kuna mchezaji mmoja wa Ethiopia nafikiri Sudan, walikujaga na timu ya taifa, alikuwa anapiga sana chenga.
Mm.
Ndio akanifanyisha wewe tutakuita Tenga sasa hivi. Unapiga sana chenga.
Mm.
Umeona? Basi akija Gulamali, akija Vilani anasema viatu alikuwa ananunua marehemu Vilani mfadhili.
Mm.
Akija yule anaambia asipewe viatu, naenda nanunua, na badala tulikuwa wachezaji 26 ndo tulisajiliwa kipindi kile. Mwaka 93 tulikuwa wachezaji 26 tu.
Mm.
Hatukumaliza 30. Umeona? Sasa analeta pea 25.
Mm.
Hii 26 hii ya kwangu haileti na anakata kabisa jina langu. Akija marehemu Gulamali, kija vipi viatu mbona watu hawajagawa viatu vipi, amevaa viatu bwana, kiatu kimoja mimi sijagawa kwa sababu pea moja haipo, utagawaje wakati pea moja haipo?
Mm.
Umeona? Yaani wachezaji wanakuwa na msimamo mmoja. Basi yeye anatuma driver, nenda kalete namba 8 kiatu cha Tenga.
Mmoja. Chatenga.
Kinaletwa changu mimi special. Umeona? Naletewa pale. Sasa inaweza ikawa tofauti na viatu vingine, lakini changu kinakuwa bora zaidi kwa sababu mimi nakuwa ni peke yangu, kimeenda kununuliwa cha peke yangu, kinaenda kwenye butiki, kinaletwa special yani.
Peke chako peke yako. Mm.
Umeona? Sasa ndio ilikuwa hivyo. Sasa lakini sasa hivi sijui kama huo upendo upo. Kama upo basi timu zitafanya vizuri, lakini sidhani kama wanaweza kafikia hatua hiyo ya mchezaji mmoja kama viongozi, baadhi ya viongozi wanaamini wao wakawa wanajaribu kumpigania.
Mm.
Mimi kwa kweli wachezaji wote tulikuwa tunapendana na tunapigana, na ndio maana tulikuwa tunafanikiwa.
Ukiangalia nimepiga story na baadhi ya marejendari, nimeongea na Ken Mwaisabula mzazi, nimeongea na Bakari Malima Jembe Ulaya ambaye hii alikuja baada ya nyinyi kuondoka sasa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ulikuwepo katika Yanga ambayo iliondoshwa baadhi ya wachezaji
Hapana.
au kuwa katika lungo lile?
Mimi nilicheza mwaka mmoja tu, mwaka 93, 94, 90, msimu unaofuata wale waziri mkuu Dodoma, timu yao ilipanda daraja.
Mm.
Yule waziri mkuu wakati ule huyu Klepa Msuya akaomba kutokana, akamuomba mfadhili wetu Abasi Gulamali kwa bwana, naomba Yanga ipate wachezaji wawili wenye experience kwa ajili ya kuongeza nguvu, timu yangu imepanda daraja ili ipate ushindani kwenye ligi.
Mm. Mm.
Umeona? Basi marehemu Gulamali nakumbuka kabisa alituma mtu akaniita ofisini kwake, akaniambia bwana, mimi nimepata nafasi mbili kule, sasa nimekuchagua wewe, mchague na mwingine kwa sababu wewe wanakusumbua sana hapa.
Mm.
Usikae mimi na mimi naondoka kwenda kugombea ubunge.
Mm.
Umeona? Sasa najua nikikuacha hapa watakusumbua sana. Sasa naomba wewe nenda kule Dodoma ukapumzike kwa nikabada, nakushukuru sana.
Mm.
Sababu kule utaajiriwa, utafanya kazi na utalipwa mshahara, kwa sababu hapa hamna mshahara, mnategemea fadhili.
Ulikuwa unapitia kipindi gani kipindi hicho ambacho unaitwa mamluki, unaonekana sio Yanga, unaonekana kama mtu ambaye umekuja kuchota habari kupeleka simu? Yaani hali ambayo ulikuwa unaichukua, ulikuwa unaichukuliaje kama mchezaji?
Mimi mbishi. Mimi mbishi sana kwa sababu napenda kusimamia imani yangu nachokuiamini.
Mm.
Na ndio kimenifikisha mpaka hapa leo, kwa sababu wao ndo wameshindwa sasa hivi kwamba huyu jamaa huyu kweli huyu sio Simba kweli ni Yanga.
Mm. Huyu ni Yanga. Unahisi ndio sababu ya kutoitwa timu ya taifa labda?
Hapana, kutokwenda timu ya taifa kumechangia kwa sababu sasa kama mechi nyingi upewi hivi, wale wanaochagua timu ya taifa watakuonaje?
Hawezi kuona.
Hawawezi kuona. Ina maana mimi nilikuwa nanyimwa hata hivyo vitu. Umeona?
Mm.
Nikawa sipewi zile, na mimi mwenyewe sasa kwa kipindi hicho mpira sikufanya kama ndo kipaumbele changu katika maisha yangu.
Sasa.
Umeona? Na ndio maana kilipelekea na mimi mwenyewe kukubaliana na ile hali, nikawa na concentrate sana kwenye masuala ya kazi binafsi. Kwa sababu huku kwenye kazi binafsi nilikuwa napata kipato kizuri kuliko kwenye mpira, kwenye soka.
Mm.
Ina maana kwenye soka mimi nilikuwa sioni mbele, nilikuwa sioni mwanga yani.
Mm.
Na ndio maana sikuufuatisha na nikaamua kuacha. Mimi 94 niliacha mpira baada ya kuchukuliwa na waziri mkuu, kuambiwa kwamba nimtafute na mwenzangu, kwa sababu tulikuwa tunakaa nyumba moja na marehemu Salum Kabunda.
Kabunda.
Tulipangiwa nyumba na Yanga hapo Keko hapo.
Mm. Sasa.
Basi tukawa tunakaa, ikabidi nimwambie yeye kwa bwana kule unachukua watu wawili, nimeambiwa nimtafute mtu ambaye naweza nikaenda naye kule.
Mm.
Nimekuchagua wewe twende. Kweli tukasaidiwa, tukapewa hela nzuri tu, tukaenda Dodoma. Lakini mwenzangu hakwenda.
Mm.
Umeona, mwenzangu akaenda. Sasa unajua mtu wa kipindi kile kumtoa Dar es Salaam umpeleke kuishi Dodoma, na wakati ule Dodoma ya wakati ule 93 sio Dodoma hii tunaoizungumzia leo.
Ishi Dodoma. Mm. Serious.
Umeona? Ilikuwa ngumu, hata mimi mwenyewe nimeenda nikakaa miezi 4 tukaona hapa hamna kinachoendelea.
Mm.
Nikaacha. Ndio niliachia mpira huko. Umeona?
Kwa hiyo baada ya pale sasa ndo mambo mengine yakawa yanaendelea.
Kabidi baada pale kabidi nitoke nianze kufanya shughuli zangu za biashara.
Mm. E bwana, ni story ambayo umetoka kusikiliza kutoka kwa David Luhenga ambaye yeye swala lake la Young Africans lilikuwa anapigwa vita kuonekana kwamba yeye sio Yanga, ni msaliti, ni mtu ambaye amekuja kuchukua habari kutoka Yanga kupeleka upande mwingine, naye si mwingine, si upande mwingine, ni Simba Sports Club ambao walikuwa wanamhusisha nao, lakini yeye alipigana na kuendelea kuaminisha kwamba yeye Young Africa, na mwisho wa siku wamekuja kumuelewa. Tunaenda break fupi, tukirudi tutakuja na story kuhusiana na veterans. Sasa amekuwa mwenyekiti wa veteran, lakini vile vile amekuwa akiwaongoza wazee wenzie ambao wamecheza mpira zamani katika majukumu mengine ya kitaifa. Tutarejea. Yes, tumerejea na bado tuko na David Luhenga ambaye alikuwa mchezaji wa Pan Africa, Young Africans na waziri mkuu ya Dodoma.
Dodoma.
Yeye ametupitisha katika historia yake ya soka alivyoanza, lakini mwisho alipomaliza soka lake katika timu ya waziri mkuu kule Dodoma, na sasa hivi ni mwenyekiti wa Veterans kwa maana ya Yanga Veterans, na tutaenda kupiga naye story kuhusiana na Yanga Veterans kwa maana ya inaendeshwa vipi, koje, wako wachezaji wa aina gani na wa aina gani, yote nenda kuzungumza hapa na mzee wangu David. Baada ya kustaafu soka umesema kwamba uliendelea mambo mengine, lakini mwisho wa siku sasa tumekuja kuona na Yanga Veterans na ukiwa mwenyekiti wa Yanga Veterans, ilikuwaje?
Ndio.
Ulipataje wenyekiti au ulifikiriaje ile jambo kwamba kuna maveterans wengine wanataka kujumuika nasi na vitu kama hivyo? Mchakato ulikuwaje mpaka ukawapata wachezaji wenzako wote wa zamani?
Yanga Veteran ilikuwepo kabla ya mimi uwenyekiti wangu.
Mm.
Ilikuwepo na ilianzishwa na mchezaji mwenzetu ambaye anaitwa Ramadhani Kampira akishirikiana na kina Ken Mkapa, umeona, Sande Manara na wachezaji wengi tu.
Mm. Mm.
Akawa anaongoza huyu Ramadhani Kampira kama mwenyekiti.
Kama mwenyekiti.
Lakini kulikuwa hamna katiba, hakuna mwongozo wowote unaoongoza.
Mm.
Baadaye kufikia mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 26 nakumbuka,
Mm.
waliandaa uchaguzi, mkutano mkuu, wakatafutwa wachezaji wote, wakapewa taarifa ili ufanyike uchaguzi.
Mm.
Na uchaguzi ule ulivyofanyika ndipo mimi nilipofanikiwa kupata wenyekiti, kuchaguliwa kuwa mwenyekiti, na makamu wangu alifanikiwa kuwa huyo Ramadhani Kampira.
Mm. Ramadhani Kampira.
Na katibu mkuu alichaguliwa Omar Kapilima, msaidizi wake Jumanne Shengo.
Mm. Sasa.
Umeona. Alafu ukija kwenye upande wa masuala ya fedha, Alikuwa mweka fedha mkuu ni Idi Moshi, msaidizi wake Mzee Abdalla.
Mm.
Basi tukatengeneza na kamati yetu ya utendaji
Mm.
katika chama chetu cha veteran cha wachezaji wa zamani.
Sawa sawa.
Tukatengeneza kamati ambayo ipo mwenyekiti wake ni Ken Mkapa, lakini mule ndani kuna Sekilojo Chambua, kuna Ali Msigwa ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa DRFA kule Iringa.
Mm. Mm.
Alafu kuna nani? Hamis Kinye, kuna Joseph Fungo na kuna nani?
Mm.
Sande Manara.
Mm.
Sasa baada ya kuchagua hiyo kamati tukasema sasa sisi ni watu wazima. Hatuwezi tukawa tunaongoza kundi kubwa kutoka kichwani. Lazima tujitengenezee kanuni zetu.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa ili tupate hizo kanuni za kutuongoza na sheria zitakazotuongoza na taratibu, lazima tutengeneze katiba ndogo yetu itakayotuongoza.
Sawa sawa.
Tukatengeneza katiba yetu ambayo inasema kwamba sifa kwanza ya kuwa mwanachama lazima uwe umechezea Yanga na kusajiliwa.
Sawa sawa.
Ina maana sisi chama chetu sifa yake kubwa ya kuwa mwanachama lazima uchezee Yanga. Umeona? Umeona? Jambo la pili, uwe mtiifu na uwe tayari kuitumikia Yanga Afrika. Umeona? Hiyo ipo kabisa kwenye katiba yetu. Yaani uwe tayari kuitumikia Yanga Afrika. Ina maana hata maagizo yakitoka juu kule kwa injinia uko tayari kuyafanya.
Kuitumikia Yanga Afrika. Mm. Sawa sawa.
Umeona? Ndio hicho tulichokuwa tumekubaliana na mpaka sasa hivi tupo ndo kwa ajili hiyo. Ina maana sasa hivi sisi ndo wahamasishaji wakubwa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja na uongozi, kwa sababu sio siri, watu wote mnaona jinsi gani Yanga sasa hivi inafanya vizuri.
Mm.
Inafanya vizuri sio kwamba yenyewe imetokea kufanya vizuri. Ina maana kuna watu waliumiza vichwa, wamepoteza muda wao, wamepoteza pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii furaha ambayo inapatikana inakuwa hivi ilivyo. Ina maana sasa sisi hatuna budi kuwapongeza na hatuna budi kuwasupport ili wafanye vizuri zaidi, ili watu wazidi kuwa na furaha zaidi.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi sisi hata huku mtaani tunajitahidi sana kuhamasisha watu wajisajili.
Sawa sawa.
Wakijisajili ina maana klabu itapata pesa. Ikipata pesa ina maana itafanya vizuri zaidi, kwa sababu mpira tunagundua sasa hivi kwamba ni pesa.
Mpira pesa.
Sasa ili upate mchezaji mzuri lazima uwe na pesa.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa ndio maana tunajitahidi kama Yanga veteran, maveteran wa Yanga, tufanye kazi kubwa sana ya kuwahamasisha watu.
Mm. Mm.
Usijiite, usikae tu kajiita mimi Yanga, mimi mwananchi, lakini unaisaidia nini klabu?
Mi Yanga. Mm.
Ili furaha unafikiri inatokana na nini?
Sawa sawa. Mm.
Katika hii furaha ambayo unaipata wewe unachangia nini? Sasa sio ninachotaka wachangie ule wanachama tu.
Mm.
Umeona? Wachangie ule wanachama tu, kujirejista tu. Sisi ile inatosha. Mambo mengine uongozi watapambana, kwa sababu na uongozi wenyewe haujalala kwenye hili.
Mm. Umeniambia kwamba wapo maveterans wengi sana ambao wapo sasa hivi.
Ndio.
Kuna mpango labda wa kuongeza maveterans wengine ambao hawapo kwenye chama hiko, ambao wamepita Yanga vile vile, ila mwamko huu hawana? Neno moja la kuambia labda.
Mimi kama ambao hawapo ni wachache sana, kwa sababu hiki chama maveteran ambao mimi nawaongoza sio wa Dar es Salaam tu, wa Tanzania mpaka na nchi za jirani.
Mm.
Kuna wanachama mpaka Uingereza, unajua tunao.
Sasa
Umeona? Ramadhani Mwinda yuko Uingereza, lakini tunadili naye kila siku, tunafanya naye mawasiliano, kila kinachotokea anapata taarifa.
yuko mwingi. Mm. Mm.
Ina maana kwamba hatupo, kwa sababu mpaka hivi ninavyozungumza tuna wanachama 126. Umeona? Waliokuwa hai ni 86. Nasema waliokuwa hai kwa sababu gani?
Mm.
Kuna wale ambao likitokea tatizo lolote tuko pamoja.
Mm.
Umeona? Alafu isitoshe sisi sasa hivi hatuna wafadhili. Sisi tupo tunajifanyia wenyewe. Ina maana kwamba lengo lingine kubwa ni kusaidiana pale anapoumwa, tusimsumbue yule bwana engineer kule. Ina maana tuwe tunafanya wenyewe.
Sasa.
Au inapotokea hata tatizo lolote tumefiwa, hatuna sababu ya kumsumbua yeye. Sisi tunampa taarifa, ina maana tunafanya sisi kama sisi.
Mm.
Ina maana kila mwezi sisi tunachangishana hapa.
Sasa.
Kila mwezi kila mtu anatia shilingi 5,000 na tuna akaunti yetu sisi. Na tuna hela ya kutosha tu.
Mm.
Umeona? Ina maana tuko vizuri yani.
Mm. Sawa sawa.
Sasa wale ambao Yanga ambao wewe unafikiria kwamba hawapo ni wale ambao wenyewe hawajaelewa nini sisi tunafanya, lakini tunajitahidi sana kutoa hiyo elimu waje ili nini sasa hivi wingi Ni mzuri sana kuliko kukaa kujitenga ukawa peke yako, hata ukipata jambo unakuwa la peke yako. Lakini sasa ukiwapo katika umoja wetu, likitokea lolote, hata likiwa kubwa litakuwa tu dogo kwa sababu kutokana na wingi wetu.
Unaweza kusaidia. Sawa sawa.
Kuna watu wengi tu wamepata matatizo, tumejaribu kuwasaidia.
Tunaona Ulaya wenzetu huko, baada ya mtu kumaliza kucheza mpira, labda mfano Manchester United, tunaona Real Madrid wana taratibu hizo, kunakuwa na wale malejendari ambao wapo katika hivyo vilabu na huwa wanacheza mechi za hisani.
Ndio.
Kwa Yanga Veterans kitu hiko kipo na mnakifanya mara ngapi, labda kwa mwezi au kwa mwaka?
Hicho kitu kipo. Kwa mfano mwaka jana tulicheza mechi ya hisani na tulikuwa tumeandaliwa hii mechi, tulicheza na Simba, tulipelekwa kule Ngorongoro.
Sawa sawa.
Tulishacheza kule Ngorongoro, alafu tulishaandaliwa tena mechi nyingine ya hisani mwaka jana mwezi wa 5 nafikiri, mwezi wa 6 mwaka jana tulienda kucheza Arusha na tulipokelewa na mkuu wa mkoa kule, ila mwaka huu bado hatujafanya hivyo, ila kama viongozi wa Yanga Veteran tulishakaa wiki mbili zilizopita kuja kuangalia mwaka huu tunaweza tukacheza mwezi gani, na hiyo kitu tulikuwa tunafikiria kwamba tuifanyie hapa hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Okay.
Hivi sasa hivi tupo kwenye mchakato kwa ajili ya kutafuta wadhamini kwa ajili ya kutudhamini kuiandaa hii mechi. Umeona? Na isitoshe sasa hivi tunafanya utaratibu wa kukutana na rais wetu, ikiwezekana tumshirikishe hata kwenye hili, tuone yeye anaweza akatusapoti vipi kwa ajili ya kututengenezea hivi, kwa sababu yule jamaa hajawahi kushindwa kitu. Hajawahi kushindwa kitu na ni msaada sana katika klabu ya Yanga, Engineer Hersi, yule jamaa hajawahi kushindwa kitu.
Kwa maana Engineer Hersi sio? Au umezungumzia hapo kwa Engineer Hersi. Rais Samia aliwapeleka wasanii wa filamu Korea, kwa maana kwenda kujifunza ni aina gani ya kutengeneza movie zao na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Unafikiri kama nafasi ingekuwa kwa veterans wa Tanzania ambao wamecheza mpira kwa ngazi zote, kwa maana timu ya taifa kwenye vilabu vyao, kama mnapata hiyo nafasi au kama mnapata hiyo fursa, ni kitu gani ambacho mtafanya na unamwambiaje Mama Samia Suluhu sasa hivi hapa kupitia ZamaradiTV mdau kijiweni kwamba hata hiyo nafasi vile vile mnaitaka na kuonyesha kitu gani mnacho na kuonyesha namna gani Tanzania ilivyokuwa zamani na wachezaji wa zamani ambao mpaka sasa hivi bado wapo na tunajivunia matunda yao, kwa sababu AFCON ya kwanza wazee ndio wametupeleka na sasa hivi ndio tunaona vijana sisi ndio tunaenda AFCON mara kwa mara, kwa sababu njia tena ambazo wazee wetu walishachonga tayari. Kuna neno gani kwa Mama Samia, lakini vile vile kama mtapata fursa kama hii, kitu gani ambacho mtafanya?
Mimi kwanza kabla sijasema, kwanza nimshukuru tu huyu mama kwa kazi nzuri na kubwa ambayo anaifanya. Nafikiri kila mwenye macho anaona huyu mama jinsi gani anavyopambana, tofauti na wakati anaingia madarakani watu walivyokuwa wanamfikiria, lakini huyu mama anajituma sana.
Sasa.
Alafu kitu kingine nimshukuru kwamba kila sehemu anajaribu kutupia macho na kuonyesha uwezo wake ukoje wa kiuongozi, hususan kwenye masuala ya soka. Naweza kusema kwamba soka ameliinua huyu mama, ameliinua sana, ameliinua mno, na watu wengi wamehamasika, na kupitia yeye na imani kabisa vipaji vingi vitazidi kuibuka.
Sasa.
Jambo la pili niseme kwa sisi maveteran, nilikuwa nataka nimwambie tu mama, kwa sababu mama siwezi kusema mtu wa soka kivile, labda kupitia nafasi hii nimweleze tu kwamba mama, sisi wachezaji wa zamani wa Yanga na Simba ni kioo katika nchi hii, katika jamii, na tunaweza tukahamasisha chochote kikafanyika.
Kabisa.
Tunamwomba tu mama, yani huko aliko atusikie, atutumie awezavyo, kwa sababu tunaweza tukahamasisha utalii, tunaweza tukahamasisha chochote katika nchi hii na kikakaa vizuri, kwa sababu tunatambulika, tunakubalika, na kazi yetu ilikuwa kubwa sana katika taifa hili, sababu kuinua soka.
Sawa sawa.
Ili soka ambalo lipo sasa hivi, chimbuko lake na msingi wake sisi ndio tulitengeneza, ndio imefikia hapa ilipo sasa.
Kabisa.
Kwa sababu tulikuwa tunakubalika na tunaendelea kukubalika, basi namwomba mama atutumie apendavyo, awezavyo.
Na AFCON inakuja 2027 hapo.
Atutumie, tutafanya kitu kizuri sana ambacho hawezi kuamini, na tuna uwezo huo.
Nadhani Ujumbe umefika kwa mama, lakini vile vile hata ambao wako karibu naye natumai ujumbe utakuwa umefika. Bwana, wazee wana kitu cha kufanya katika Tanzania hii katika upande wa soka, lakini vile vile mzee Lyanga amesema katika upande wa utalii wanao fursa hiyo vile vile. Kama mama utaangalia kwa jicho la pili, basi na imani wazee hawa watatupa kitu cha faida kubwa sana ndani ya Tanzania yetu.
Sisi tuna uwezo hata kuhamasisha watu, kwa sababu unajua sisi kwa mfano unavyokujaga uchaguzi, nimejaribu kufuatilia, ukiangalia idadi ya Watanzania na idadi wanaopiga kura ni watu wachache sana, lakini sisi tuna uwezo wa kuhamasisha watu wakapiga kura kwenye nchi hii.
Kabisa.
Tukatembea nchi nzima na tukafanya hiyo kazi na watu wakapiga kura na idadi ikaongezeka. Mimi niko tayari kumwahidi kwamba niko tayari tutafanya hiyo kazi na tukavuka ile koramu ambao wao wanaitegemea, ambao kila siku wamezoea kuiona, kwa sababu tuna uwezo wa kuhamasisha jambo lolote na likakaa sawa, kwa sababu na imani tunakubalika, ila wanashindwa kututumia.
Sasa. Sasa. Sasa.
Vilabu vinashindwa kututumia. Sasa kama vilabu vinashindwa, mama atutumie, sisi tutafanya kazi.
Bana, kama vilabu vinashindwa kuwatumia hawa wazee, basi Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza kuwatumia hawa wazee kwa ajili ya kufikisha ujumbe mara ambapo unatakiwa kufikisha ujumbe. Hapo hapo katika maveterans, umesema kwamba mnao hapa Tanzania lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Umetaja vile vile maveterani wa Simba, kuna maveterani wa Pamba, kuna eneo lako au katika hii taasisi tunaita nini? Ni chama au ni nini?
Nini?
Chama cha maveterans au ni umoja wa maveterans?
Sisi ni Yanga veteran. Sasa hatujatengeneza ule umoja wa maveteran, ila nilishawahi kufanya mazungumzo na kiongozi wa upande wa Simba na tulikuwa tulisha mazungumzo tulishayakamilisha, na tulikuwa tunaandaa kutengeneza katiba yetu ya umoja wetu wa Simba na Yanga.
Sasa.
Yule Marehemu Matthew ndio tulikuwa naye kiongozi ambaye alikuwa ameshiriki kule, na upande wa kule alikuwa Marehemu Matthew Rubigisa na Innocent Njovu kama mwenyekiti kule, na huku nilikuwepo mimi na Jumanne Shengo pamoja na katibu wangu mkuu Omari Kapilima.
Mungu amrehemu. Sasa. Jumanne Shengo Kapilima.
Tulishafanya mazungumzo ya kutengeneza umoja wetu. Hivi tulikuwa tumefikia hatua ya kuandaa katiba, Mungu amemchukua. Sasa nafikiri hili jambo bado hatujaligusia tena, lakini tulikuwa tunatamani kutengeneza umoja wetu wa maveteran ili tukawa na sauti na tuweze kufanya jambo lolote kwa ajili ya kusaidia taifa letu.
Sasa. Nakutaga Jumapili hapa Gwambina mnakiwasha kila Jumapili.
Ndio.
Inakuwaga ni nini? Ni bonanza ni
Hapa ni bonanza. Hapa tuliandaa bonanza. Hapa mimi ndo mkuu hapa Gwambina, ni site manager hapa.
Sasa.
Sasa kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana michezo na nimeshacheza mpira na naona jinsi gani maveterani tulivyokuwa tumepoteana, hatukutani. Nikajaribu kutafakari, nikasema kwa sababu nina uwanja, kwa nini nisianzishe bonanza?
Sasa.
Nikaanzisha bonanza, nikaalika maveterani wote. Ina maana hapa kila Jumapili huwa tunakutana maveterani wote, hata wale wachezaji ambao tulishapoteana miaka 20, 25 huwa tunakutana hapa.
Hapa.
Na nashukuru mkurugenzi wangu akanisapoti kwenye ile, akaniletea na bendi ya Twanga Pepeta. Sasa bwana, nitakupeni na bendi hiyo inawaburudisha katika bonanza.
Watu
Kiasi kila Jumapili huwa tuna enjoy, tunafurahi sana, tunakutana maveterani wote wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kama ambao hawapo ni wachache sana, lakini timu zinafika mpaka 48. Lakini tunazizuia, hatuwezi kucheza kwa wakati mmoja, tunaziruhusu timu 10 tu ndo zicheze, nyingine tunaziomba zicheze wiki nyingine. Yaani tunafanya hivyo kama tunapokezana yani.
Tumia uwanja huu kuwaita maveterani wengine ambao hawafahamu labda hapo kila Jumapili kuna kitu hicho ambacho kinafanyika hapa.
Ndio.
Mimi nakupa fursa ya kutumia uwanja huu sasa kuwaita maveterani wengine waje kila Jumapili hapa kushuhudia jambo, lakini vile vile kukutana na wachezaji wenzao wa zamani ambao walikuwa pamoja.
Ndio. Mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Niwaambie tu kwamba wale maveterani wote ambao wana timu zao wanajiamini kwamba wapo organize, wana timu nzuri ya watu wazima, basi ninawakaribisha kila Jumapili tunakuwa na bonanza hapa ambalo linaanza saa 2:30 mpaka saa 12 jioni. Umeona? Nawakaribisha waje, hakuna matatizo yote, hakuna masharti yoyote, wanakuja, wanapewa nafasi, wanacheza.
Wanacheza.
Na ili waje kujiunga na hii maveteran wawasiliane na mimi kupitia namba yangu ya 0715 91 81 42.
Itaje tu hapo. Irudie.
Ni 0715 91 81 42. Mimi naitwa David Lienga, sio Mwishe Lienga tena. Ile Mwishe Lienga mpira nilishalifuta lile jina, halipo.
Sitaki kuwa na majina mengi nikaonekana kama tapeli hapa nchini.
Kama mpira ulivyokuwa
Mimi sio tapeli, mimi jina langu moja tu, David Lyenga, liwe elimisha kufa.
Sawa. Kama kuna kitu kingine ambacho hujaongea na wapenzi wa Mdau Kijiweni, lakini vile vile wapenzi wa ZamaradiTV ambao haujakiongea hapa na unatamani kukiongea, karibu.
Kwamba
Kama kuna kitu chochote ambacho hujakiongea na unatamani kukiongea, wapenzi wa ZamaradiTV na Mdau Kijiweni wakisikie, basi karibu, uwanja huu wako.
mimi niwashukuru tu kwamba mmeweza kuona kwamba mnaweza mkaja hapa na kuweza kunihoji, kujua historia yangu ya soka kama nilivyokuwa nimewaambia, na kama mtahitaji kuonana na wachezaji wowote hususan wa Yanga au wa Simba, kwa sababu tuna mahusiano mazuri tu, mnaweza mkapitia kupitia hapa mkaona.
Naam. Simba. Sawa sawa.
Na kama kuna mtu mwingine yoyote anataka kuwaona wachezaji wa Simba, wa Yanga na timu nyingine ambazo walishawika katika nchi hii, wakija Jumapili hapa wanawaona, kwa sababu wachezaji wote tunakutana hapa na wanakuwepo wote, na kunakuwa na mziki, watu wanga pepeta, watu wanafurahi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Watu wanafurahi. Sasa hivi outing Dar es Salaam ni Jumapili, ni hapa tu Gwambina, hakuna sehemu nyingine, hakuna.
Hakuna sehemu nyingine. Bwana wale maveterani wote, lakini sio maveterans tu, vijana wengi sasa hivi ambao wanashabikia soka wamekuwa hawafahamu wazee wa zamani walicheza vipi, wazee wa zamani walikuwa wanajua mpira kiasi gani. Kumbuka kwamba wanajua, wasema kwamba Waswahili, ukijua kuendesha baskeli basi hata ukiacha miaka 10 ukija kuishika unajua kuendesha. Kwa hiyo njoo hapa Gwambina, njoo utazame vipaji vya zamani. Lyenga yule ulikuwa unamshuhudia anaweka nyavuni, anacheza fullback namba 2, yupo hapa. Kina Eddie Jonas Lunyamila wapo hapa, wanakiwasha kila Jumapili. Ni wewe tu kujisogeza hapa na kuweza kupata burudani.
Alafu sasa hivi kwa vile tumetanuka, mfano hii wiki ya mwisho tulipata ugeni kutoka Komoro, maveteran kutoka Komoro.
Sasa Komoro.
Ina maana kwamba bonanza letu hapa Gwambina limezidi kutanuka.
Sasa.
Sasa hivi naona linaanza kuwa kama la kimataifa, kwa sababu Komoro walikuja na function yao kwenye ubalozi wao, lakini walivyosikia kwamba kuna bonanza hapa, wakaleta maombi ya kushiriki vile vile kwenye hili bonanza.
Kuna bonanza Sasa.
Wiki iliyopita walishiriki na walicheza na Simba Veteran, na matokeo yao walifungwa goli 2-0. Kwa hiyo na sasa hivi ili kuthibitisha kwamba bonanza limetanuka, na kina mama vile vile ambao waliwika wakati huo wameanzisha bonanza na wenyewe vile vile wameanza kuja, kwa sababu tuna kiwanja cha netball, wameanza kufanya bonanza lao la netball ambao lipo hapa hapa vile.
Yeah. Kwa hiyo na netball vile tutaikuta hapa.
Ina maana netball vile vile ipo. Kama wewe mcheza netball upo karibu Gwambina, utacheza netball na timu yako, njooni. Wachezaji wa basket vile vile tunao basket vile vile na wenyewe wameanza.
Ipo na hiyo. Sasa.
Umeona? Na handball vile vile na wenyewe wameanza. Karibuni, michezo yote ni hapa Gwambina, hakuna sehemu nyingine Dar es Salaam.
Bwana, wewe unasubiri nini kwani? Kwa sababu kila kitu ambacho unahitaji wewe katika michezo kiko hapa Jumapili. Yaani wewe tu na miguu yako, ni wewe tu na usafiri wako kufika hapa Gwambina na kuweza kushuhudia. Na hata kama una viatu Dagobet, najua ni legendari na vile vile. Umestaafu mpira sasa hivi una kitambi. Njoo hapo ukiwashe Jumamosi na siku ya Jumapili kinakuwa kinawaka hapa vizuri sana.
Sawa sawa.
Tunaenda break, tukirudi hapa tutakuwa na kona ya kibubu. Tutarejea. Bila shaka utakuwa na tukio lolote ambalo huwezi kulisahau katika maisha yako ya soka. Naomba tupitishe katika tukio moja tu ambalo hili huwezi kulisahau. Yaani hata ukiandika kitabu leo hii tutalikuta ndani yake.
Mimi tukio ambalo labda siwezi kulisahau lilitokea wakati nikiwa waziri mkuu Dodoma, na ndio sababu ilionifanya mpaka nikaamua niache mpira, labda niendelee tu na kazi.
Dodoma.
Kule tulipofika wenzetu walikuwa wanaishi majumbani kwao, lakini sisi wachezaji ambao tulikuwa tumetoka hapa Yanga tulikuwa tunaishi hotelini pale Jambo lile. Sasa lakini chakula tunakula pale ofisini, kwenye kantini ya ofisi.
Sasa.
Umeona? Sasa ikafikia mahala sasa mimi naishi kwengine, lakini kula nakula pale. Umeona? Sasa ikafikia mahala saa nyingine unakuwa umefanya mazoezi umeshachoka na uwanja uko sehemu nyingine. Uwanja ulikuwa unafanya mazoezi pale uwanja wa Jamhuri.
Sasa.
Wakati unarudi kule hotelini, saa nyingine kurudi tena huku kantini huwezi.
Huwezi.
Kuna mtu pale, kilikuwa ni kituko fulani ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu kwa sababu kiliniumiza.
Sasa.
Sasa wale wahudumu waliokuwa wanahudumia pale, waliopewa ile tenda ya kutulisha pale, basi kuna mama mmoja tuseme alikuwa mdada, Sasa kama mimi saa nyingine pale nachelewa, nawekewa ile pembeni.
Pembeni.
Saa nyingine nashindwa mwili, mazoezi magumu, nashindwa kuteremka ngazi kwa sababu ilikuwa hoteli ya ghorofa, kuteremka ngazi kwenda mpaka kule kuchukua chakula.
Mm.
Yule mama akawa kutokana na upendo wake, na alikuwa anaipenda sana Yanga, na aliposikia kwamba mchezaji ametokea Yanga, basi akawa ananipa nafasi ya kipekee ile kama special fulani hivi.
Anakuwa. Mm. Mm.
Anachukua chakula anamtuma mtu ananiletea. Sasa baadaye uongozi ulipokuja kugundua kwamba mimi kumbe naletewaga chakula kule, yule mama ana engineer pale ndo anatoa kile chakula, nikaambua kwamba kumbe yule mimi ni mwanamke wangu, kitu ambacho sio kweli.
Eh.
Basi nikawa natengenezewa chuki fulani ikawa imekuja pale. Sasa nikajiona mimi mbona kwenye mpira sichanui, kwa sababu nitoka Yanga kulikuwa na matatizo huku, sasa huku nikawa nafanyiwa vituko.
Mm. Na matatizo tena.
Sasa safari mechi sipangwi, mwalimu mpaka anakuja. Wakati ule mwalimu alikuwa huyu nani marehemu sasa hivi, alitoka ushirika yule Mwamwaja ndio alikuwa mwalimu kule, alitoka ushirika.
Yeah. Mm.
Kaja sasa wewe umewafanya nini viongozi, mbona timu yangu mimi ndo nakutegemea, alafu hapa nakatwa, alafu safari na mbona nisikuweke kile kitu, ukae tu hapa.
Afu upo. Mm.
Anasema tunamwadhibu kosa sijui nini.
Mm.
Lakini huko nje watu wakiuliza, kwa sababu ilikuwa inachukuliwa ile kama timu ya mkoa, wakati huo CDA ilikuwa imeshashuka.
Mm.
Ilikuwepo CDA ilikuwepo.
Mm.
Sasa kulikuwa na upinzani kule wa Simba na Yanga, CDA na waziri mkuu.
Mm. CDA na waziri mkuu.
Sasa watu wanaona huyu jamaa mbona mazoezi anafanya vizuri lakini kwenye mechi mbona hapewi nafasi?
Mm.
Wakawa watu wanaandamana wanahoji, wakija pale mwalimu anasema bwana uongozi ndio unajua. Uongozi ukienda kwa sababu bwana matatizo ya goti, naumwa goti achezi.
Mm.
Wakija kwangu naambia mimi mzima. Sasa kukaa na furukushani, timu ikisafiri mimi nabaki pale. Mara ya mwisho nakumbuka mwezi wa 4 mwaka 94 hiyo sasa. Tunakuja huku kucheza na Yanga.
Mm.
Wachezaji wakagoma. Kuona ile jina langu alipo kuja kucheza huku Dar es Salaam mechi, na wanachukulia ndio mechi ngumu ambayo tunatakiwa tupate matokeo kutokana na ahadi ambayo waziri mkuu alitugea.
Alipo. Mm.
Akasema sasa hapa huyu inakuwaje, huyu ndio tunamwacha, huyu ndio goalkeeper wetu.
Mm.
Haiwezekani. Lazima aende. Uongozi umekomaa, anasema hatuendi. Ikabidi wachezaji sasa gari imeshakuwa jioni saa 2 tunataka kutoka pale usiku, watu kupanda gari, wachezaji wamegoma kupanda gari.
Wagoma.
Sasa hatuendi.
Mm.
Tunaenda kufanya nini wakati wachezaji wa kutusaidia washambuliaji tumewaacha bila fulani, sisi hatuwezi kwenda.
Mm.
Basi ikabidi hamna jinsi, yani niambie bwana weka vitu vyako usafiri bwana, unasafiri bwana.
Tuondoke. Mm.
Na ukisafiri kulikuwa na posho fulani unapewa mbali na mshahara.
Mm.
Basi nikapewa posho zangu nikasafiri. Niliacha mpira kwa staili hiyo. Sasa kile kitu kusema kweli kiliniuma kwa sababu sijafanya hicho kitu na wala sikuwa na mawazo hayo.
Sasa sana. Mm.
Umeona?
Alafu watu wamekuchomekea.
Lakini wakati wamenichomekea basi nikaona mpira kwangu katika maisha wangu ni mgumu mno na labda sitaki kucheza mpira. Na mimi sikutaka kubishana na roho wa Mungu.
Mm.
Nikaamua niache, nikasema niendelee na kazi.
Ukaachana nayo. Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante.
Bwana, ni tukio zuri sana ambalo umetoka kulisikiliza hapa kutoka kwa David Luhenga ambaye hii kwenye Kibubu huwa tuna story fupi tu ambayo mgeni wetu hawezi kuisahau, na umetoka kuisikiliza kisa chake hapo kilichomfanya yeye aachane kabisa na masuala ya soka kutoka huko Waziri Mkuu ya Dodoma ambaye amepita, lakini vile vile Pan Africa, Young Africa na kumalizia soka lake Waziri Mkuu ya Dodoma. Bwana, langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu mama kwa maana ya YouTube pamoja na Instagram, tunatambulika kama ZamaradiTV. Nyuma ya kamera ni Dagobert Mfumbulwa. Tumetulia vizuri kwenye set na tumepata kitu kizuri sana. Emirate Aluminium Profile wao ni mabingwa wa finishing katika nyumba yako upande wa madirisha, lakini vile vile upande wa vioo, bila kuwasahau Blue Wave Cargo, wao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa siku zisizopungua 35 mpaka 30. Unapata mzigo wako kwa ufasaha kabisa. Kutoka hapa maeneo ya Gwambina ambao tuliweka kambi na mzee wangu David Luhenga, mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena, salute.